Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma mpaka na maadui zake, na hii rahma ilidhihirika siku Ar-Rasul alipopata nguvu na alipopata uwezo katika mji wa Makka mwaka wa 8 wa Hijra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiingia katika mji wa Makka, mji mtukufu wa Makka, na ikiwa yualingania watu na kuingia katika mji ili hali ana jeshi na wameikomboa mji wa Makka na imeingia katika mikono yake, baada ya kuteseka zaidi ya miaka 20, wenyeji wa Makka wampiga vita. Siku hiyo watu wakawa na hofu. Abu Sufyan akaja kwa Abbas akamwambia, leo naona nyinyi Waislamu mumepata nguvu. Je, waona Muhammad atanisamehe? Tumewatesa, tumewapiga vita, lakini leo nguvu na uongozi iko chini yenu. Akamwambia, nenda na usiogope, wallahi atakusamehe na atakupokea. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amekusanya watu wa Makka mbele, Abu Sufyan akiwa pale akawaambia, ya ma'shara Quraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, enyi mkusanyiko wa Quraish, mwafikiri leo nitawafanya nini? Mulitutesa, mukatunyima chakula, mukatupiga vita, mukatuua, mukatufukuza kutoka majumba yetu tukawa kama marifujii, mukatufanya wakimbizi, mukatukosesha familia zetu na wake zetu, mukafarikisha baina baba na mtoto, baina mume na mke, mukatuua. Na leo mimi Allah amenipa nguvu juu yenu, muona nitawafanya nini leo? Saad ibn Ubada akaruka akasema, ya Rasul Allah, al-yawm yawmul malhama, al-yawm yawmul malhama. Akasema Saad, ya Rasul Allah, leo ni siku ya kukata vichwa, leo ni siku ya kulipiza kisasi. Ar-Rasul akamwambia, la ya Saad, al-yawm yawmul marhama, leo ni siku ya kuwahurumia watu. Akawaambia, nimewasamehe, nimewasamehe. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.